Hivi tunaikumbuka ile kauli ambayo aliongea Diamond pale katika usiku wa happy birthday ya mama yake mzazi. Kuna kauli aliweza kuongea ambayo imewafanya watu wengi wabaki na maswali, hasa watoto wa kike. Wengine wakasema hakika Zuchu ana haki aondoke kwenye ile ndoa, aondoke kwenye ile familia. Kauli ambayo aliweza kusema Diamond akisema ya kwamba mali zake zote ni za mama yake mzazi. Hataki kuwa muongo, mali zote anazomiliki Diamond ni mali za mama yake mzazi. So ile kauli imewafanya watu wengi washindwe kuelewa, especially ni watoto wa kike. Watoto wa kike wakawa wanauliza kwenye comment pale, so watoto wa Diamond hawahusiki kabisa kwenye mali za Diamond. Watoto wake wale wa kuzaa Diamond hawahusiki. Watu wanauliza maswali, especially wale wanawake wanauliza sana. Kwa hiyo Diamond zile mali zote ni za mama yake, na bora ameweka wazi kwamba wakina Tiffah, umeona bwana, wakina Naseeb Junior kwamba hawana chao pale. So watu wengi wamesema kwamba ni bora Zuchu aondoke na asirudi nyuma kusema arudiane na Diamond. Na kama akirudiana basi na Diamond hakikisha kwamba anatafuta vitu vyake. Watu wengi wanasema kwa staili ile kwamba Diamond ameweka hadharani, ule ni urithi tosha, unajua. Hakuna haja ya kuandika siku nikifa, no, no, no. Kwa sababu ile clip itatunzwa kwenye mitandao. Ule ni usia wa maneno kwamba Diamond amekwisha thibitisha kwamba mali zake zote anazomiliki ni za mama yake. Yaani unapoona ile Wasafi Record Label ya mama Dangote, Wasafi Media ile TV na radio ya mama yake Dangote Diamond. Unapoona sijui ama Wasafi Betting zipo chini ya mama Diamond, kwa sababu tayari amekwisha thibitisha hilo jambo kwenye mitandao ya kijamii kwamba vitu vyote anavyomiliki ni mali za mama yake mzazi. Na Diamond akasema kwamba hakuna kitu ambacho kitakachomtenganisha ama kuchukua nafasi ya mama yake. Yaani hakuna kitu ambacho kitakachokuja kuchukua nafasi ya mama yake. It means kwamba hata watoto zake, umeona bwana, mke wake, wapenzi zake, unaelewa, hawana nafasi kwa mama yake. Good thing, ni kitu kizuri. Hicho ni kitu kizuri, hata mimi nimekipenda. Ila kusema kwamba mali zake zote ni za mama yake mzazi. Oh. So hata Naseeb Junior, Tiffah hawapo. Diamond ni noma. Diamond ni noma. So ile kauli imeonekana wanawake wengi kuikosoa na kusema kwamba Zuchu alikuwa sahihi kuweza kuondoka pale kuachana na Diamond Platnumz na familia yake kiujumla. Okay, by the way, tusisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama King Zion TV ili wa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani kutokea hapa King Zion TV.